Klabu bingwa zile zote tumezihamishia NBC. Sasa hivi ukiangalia Yanga, hata wachezaji ambao waliokuwa reserve leo wana uchu na matamanio kuonyesha ubora wa Yanga. Nazungumza kwa nini? Sisi Yanga sasa hivi tunataka tuonyeshe umma na nani, yani utofauti kwamba kuna mashabiki ambao wenye weledi mkubwa, kuna mashabiki ambao wanajua nini thamani ya mpira. Nazungumzia Dar es Salaam Young Africans, nazungumzia mashabiki wenye weledi wa kutosha, mashabiki wenye kusoma wenye Nisikilize na ninachozungumza, furaha ya kwanza kwenye mpira bila yani bila wachezaji bila mashabiki sio kitu.
Mashabiki hawachezi mpira brother.
Kwa hiyo nyinyi nani waandishi mnaelewa. Hamwezi mkacheza nani mpira ndani kwenye pitch ikiwa mashabiki hamna. Mashabiki ni mchezaji wa pili, wanazungumza hicho kitu. Na ndio maana nazungumza kitu kimoja nieleweke. Sisi Yanga tumejipanga kikamilifu na tunahakikisha kwamba tutaendeleza hii dozi mwanzo mwisho. Tumeanza na tano. Na kama tumeanza na tano Jumapili inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitamwangalia atakapokuja. Kama atakuja kinizamu kama alivyosema yeye, basi sio chini ya goli tatu. Ila kama atakuja kwa kupania kama JKT, basi saba zinamuhusu. Mimi sasa hivi nina hasira, nina degedege. Umeelewa? Nataka nifume midomo nchi nzima wajue. Yaani mpaka sasa hivi mtoto ambaye atazaliwa miaka miwili na hakikisha akizaliwa sauti ya kwanza kusema Yanga, sauti ya kwanza. Kwa nini nazungumza hivyo? Tumechoka midomo. Sasa hivi mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na midomo midomo sana, kama wale wanawake ambao walienda kuomba sako kila siku wanalisha 3,350. Sasa ifikie wakati nisikilize, ana hofu hapo alipo, ana degedege, anawaza.
Hofu mimi sina, kwa sababu kwenye vita yoyote hofu ni adui nambari moja. Kwenye vita yoyote ile hofu ni adui nambari moja. Kwa hiyo mimi nadhani sina hofu yoyote, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba wachezaji ambao wamekuja kwenye dirisha hili, dirisha dogo hili, ni wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo wasiseme kwamba wanataka pointi tatu bila kumkaba Anicet Oura. Huwezi kupata pointi tatu kwa Simba bila kumkaba Anicet Oura. Anicet Oura kaka akabiki. Yaani mpaka mwenyewe na hofu naye. Ni mchezaji wangu lakini mpaka mwenyewe nina hofu naye. Kwa hiyo mimi nadhani hizi furaha iwe mwisho tarehe 30. Inapofika tarehe 1 kuna huzuni inakuja.
Pengine mnaweza mkamkosa Jonathan Sowah.
Tunaweza tukamkosa Jonathan Sowah, lakini wachezaji ambao tuko nao kwa Simba Sport Club sasa hivi ni wachezaji wazuri kaka. Kama nilivyokuambia dirisha hili la usajili ile ambao ni dirisha dogo, yule aliyokuwa anasajili hela hakula sana. Yaani aliamini kwamba twende tukaijenge Simba. Yule naishi hata kadi ya wanachama anayo. Aliyosajili dirisha dogo. Wachezaji wametuletea wachezaji wana quality. Yaani mchezaji humpi muda, unampa mpira akuoneshe yeye ni mchezaji wa namna gani. Kwenye dirisha dogo tumewini sana, tumeleta wachezaji wazuri sana hasa kwa mahitaji ya Simba Sport Club. Kwa hiyo huwezi kupata point tatu bila kumkaba Libasigue, bila kumkaba Anicet Oura kaka.
Ile kibu yako
Nidhamu ya Jonathan Sowah vipi?
Kupata
Nidhamu ya Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah ameonyesha kwamba kuna wakati tulikuwa tunamhitaji tulisema atatumia nidhamu ya Kibu Dennis. Wakati ule Jonathan Sowah alionyesha ni mtovu wa nidhamu tangu alipokuwa Singida nadhani. Lakati kabla ya Yanga walikuwa wanamhitaji.
Na tulimkataa.
Nadhani kupitia hiyo nidhamu anayoonyesha sio nidhamu nzuri.
Nidhamu mbovu.
Mimi pengine katika eneo la mwisho la ushambuliaji niliamini Jonathan Sowah akikaa, kwa sababu mechi hiyo pia niwakumbushe Kante atakuwepo. Caicedo atakuwepo Kante. Kwa angekuwepo na Jonathan Sowah pale wakina Baka wale. Kaka ilikuwa ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo kama ametuongezea ugumu kidogo kwenda kulisogelea lango la Yanga, kwa sababu anatakiwa namba 9 kama Sowah ili kusudi kwenda kuifungua safu ya Yanga. Yanga safu yao ya ulinzi ni nzuri kwa sababu ukipambana na beki wa kina Jobu na huyu nani Koplo Baka, pia kuna issue nyingine kwenda kumuona golikipa. Kwa hiyo mshambuliaji lazima uwe fit sana. Kwa hiyo mimi naamini kama Sowah atakuwepo, Kante amerudi, Mbavu yuko, Anicet Oura, Anicet Oura
Kwa mwendo huu Young Africans nani kumzuia?
Naam?
Kwa mwendo huu Young Africans nani atamzuia?
Simba Sport Club.
Ah, sio kweli.
Hakuna timu kama Simba ya kwenda kuzuia Yanga.
Na shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Jamani.
Wametengeneza tu nidhamu ya uoga. Pia hata JKT Tanzania namna ambavyo wamekuja leo hakwenda kumheshimu Yanga. Ndio maana unaona magoli mengi sana. JKT Tanzania jamani ndio timu ambayo pekee ukiachana na Simba Sport Club inaweza kumzuia Yanga. Yanga anapataga draw hapa. Yanga anaweza akacheza vizuri akija kwa hawa JKT Tanzania wanaenda kumzuia, lakini leo JKT Tanzania hawakumheshimu. Angalia Yanga alivyocheza na Namungo, amecheza vibaya. Tuliamini leo Yanga kama atacheza vile vile pengine anaweza akafungwa mechi na JKT kwa sababu JKT ndio mshindani halisi, lakini imekuja kuwa tofauti kwa sababu JKT Tanzania kwenda kumheshimu Yanga. Yanga ameshinda of course.